Mpendwa wa mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninayo furaha sana kusalimu asubuhi ya leo kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi cha neno la siku. Na leo asubuhi ninapenda tujifunze neno hili ambalo lina somo linalosema zuia kinywa chako kunena yasiyofaa. Zuia kinywa chako kunena yasiyofaa. Ndio somo letu ambalo nataka tujifunze tunapoanza siku hii ya leo. Roho Mtakatifu amenipa somo hili ili tushirikiane pamoja. Kwa hiyo naomba tuombe ili tunapoenda kujifunza tuweze kuwa pamoja na Mungu wetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ambaye umetujalia kuiona siku nzuri hii ya leo, siku ya Jumanne. Baba, naomba useme nasi kupitia neno lako. Wamwona mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Baba, waniona hata mimi tunapokuwa pamoja na ndugu zangu hawa, naomba Roho wako Mtakatifu awe katikati yetu, atufundishe, atuelekeze yatupasayo kuyafahamu na kuyatenda kama watoto wako, katika jina la Yesu, amen. Kipindi hiki cha neno la siku kilipowekwa, nilipata picha ya kwamba ni mpango wa Mungu. Mpendwa wangu unayenitazama na kunisikiliza, ni mpango wa Mungu kwamba unapolisikia hili neno basi liwe kama kioo au dira ya wewe na mimi kutembea kwa siku nzima. Maana kila siku Mungu anasema na mwanadamu, na anasema hivyo kwa sababu anatupenda. Kwa hiyo si bahati mbaya kusikia maneno haya. Mimi namshukuru Mungu sana kwa vyombo hivi ambavyo Mungu ametupatia, Sibuka TV pamoja na Lindi FM. Kwa kweli vinatufundisha na vinatukuza kiroho. Mimi mwenyewe ni mchungaji, ni askofu, lakini napenda sana kuwasikiliza wenzangu wanapofundisha, wanapohubiri, kwa maana nami najengwa. Mimi nami ni mtoto wa Mungu, ninahitaji kuendelea kuishia wokovu, kwa sababu kwa neno la Mungu tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai na uzima. Na kwa neno la Mungu, Mungu anakutana na sisi katika maisha yetu kila siku. Kwa neno la Mungu tunaponywa, tunalindwa, tunatunzwa. Kwa hiyo hebu fungua moyo wako asubuhi ya leo usikie neno hili tunaloenda kujifunza. Kichwa chetu kama nilivyosema, zuia kinywa chako kunena yasiyofaa. Kwa nini ni lazima? Ni vizuri kujiuliza, kwa nini ni lazima kuzuia kinywa chako kunena yasiyofaa? Kwa nini ni lazima? Nini siri ya kuzuia kinywa chako kunena yasiyofaa? Kuna mambo ambayo Bwana amenifundisha, ziko sababu nyingi, lakini kwa kweli Mungu aliponipa neno hili alinipa sababu kama nne, kwa sababu neno la siku halina muda mrefu sana. Aliniambia kwa sababu hii ni vizuri kuambia watu wangu. Alianza kunifundisha mimi kwanza nizuie kinywa changu nisinene yasiyofaa. Maana katika maisha ya wanadamu, mwanadamu yuko katika utatu. Mwanadamu yuko kama mwili hivyo navyoniona, lakini mwanadamu pia ni nafsi. Ule uwezo wa mimi kujua jema na baya, uwezo wa kuchagua, uwezo wa kujua sasa hivi ni asubuhi, niende bafuni, nijimwagie maji, nipige mswaki, hiyo ni kazi ya nafsi. Lakini ile hamu ya kusoma neno la Mungu, pamoja na kwamba natumia akili pia, ile hamu ya kusoma neno la Mungu, hamu ya kuomba, hali ya kumhofu Mungu wangu, hali ya kutamani kumpendeza Mungu, Kiu ya kumpenda Mungu wangu. Hiyo hali ni Roho wa Mungu aliyoko ndani yangu. Kwa hiyo mimi hapa niko kiutatu: mwili unaoniona, nafsi yangu na roho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mwili huu viungo ambavyo Mungu ametupa, siku moja nilifundisha ya kwamba jizuie macho yako usitazame visivyofaa. Wiki iliyopita nakumbuka nilikufundisha ondoa mguu wako maovuni. Kwa hiyo tunapojifunza vitu hivi ni vizuri sana kuvishika ili tuwe watakatifu. Biblia inasema mtakuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote, tena mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Hivyo asubuhi ya leo tunapoanza somo hili kwamba zuia kinywa chako kunena, zuia kinywa chako kunena yasiyofaa. Kuna sababu ya kufanya hivi. Sababu ya kwanza ni agizo la Mungu wetu kufanya hivyo kama watu wake, hasa sisi tuliookoka. Kuzuia kinywa chako, kuzuia kinywa chako nisinene yasiyofaa. Hili ni agizo la Mungu wetu kwa watu wake, hasa sisi tuliookoka. Naomba tusome kitabu cha Waefeso ule mlango wa 4. Waefeso ule mlango wa 4 na ule mstari mmoja wa 29. Ni agizo la Mungu. Sikiliza, Waefeso 4 mstari wa 29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Naomba nirudie. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, hili ni agizo, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Haya ni maneno ya Mungu, hili neno la Mungu ni agizo. Kwa hiyo kuzuia kinywa changu nisinene yasiyofaa ni agizo la Mungu, kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwangu, mimi mtu niliyookoka. Hata wewe unayenisikiliza, hata kama hujaamua kuokoka, hakuna mtu anayependa kumpa maneno mabaya, kumpa maneno maovu. Mungu anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali neno lililo jema, anasema lipate kumpa muhitaji, lipate kumfaa mwenye kuhitaji, ili wape neema wanaosikia, liwape neema, liwape wokovu, liwape uzima. Maana neema ni wokovu, ni uzima, ni uponyaji. Liwasaidie watu, liwajenge watu, liwape moyo watu. Lakini neno lolote baya lililo ovu nakatazwa, nimeagizwa. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wale wanaosikia, mimi mhubiri wa Injili natoa neno jema, neno zuri. Hilo neno litamfaa mtu, hilo neno litamjenga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika kitabu kizuri cha Malaki, Biblia inazungumza vizuri sana. Naomba nisome neno hilo. Mimi kama kuhani, na wewe kama kuhani mtumishi wa Mungu, Biblia inasema yafaa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Naomba nisome neno hilo. Malaki 2:7. Malaki 2:7. Sikiliza. Kwa maana yafaa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Neno jema kweli. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, tena yawapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake, kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Mimi ni mjumbe wa Bwana wa majeshi. Kwa hiyo yafaa midomo yangu ihifadhi neno jema, neno zuri, na watu watafute neno la maarifa. Kwa hiyo hata wale waliookoka ni ukoo wa kifalme, ni ukuhani mtakatifu wa Mungu. Hupaswi kusema maneno yasiyofaa. Nasema bali jema la kumfaa mwenye kuhitaji. La kumfaa mwenye kuhitaji, liwape neema hao wanaosikia. Kwa hiyo hili ni agizo tunaambiwa mimi na wewe. Kwa hiyo tunapojifunza na tunapoanza siku ya leo, zuia kinywa chako mpendwa wangu, mama yangu, binti, baba unayenisikiliza, mtumishi mwenzangu, zuia kinywa chako. Mara pia anasema wala vinywa vyenu havipaswi kutamka matusi, kutoa maneno ya kipuuzi, maneno yasiyofaa. Yesu Kristo siku zake alipokuwa anatembea humu duniani, alipoingia siku ile pale Nazareti mahali alipolelewa, alipoyatamka maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya, Biblia inasema watu walimkazia macho wakiyastajabia maneno ya neema. Wakiyastajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa maneno yetu yajae munyu, yakolee munyu, yawafae wanaosikiliza, yawabariki, yawatie moyo, yawajenge. Lakini neno ovu, neno baya halipaswi. Kwa lugha nyingine, mimi kama mtu niliyookoka na wewe kama mtu uliyookoka na wewe unayenisikiliza ambaye hujapata kuamua kuokoka, Biblia inatuonya. Tunaposema Biblia, mpendwa mwenzangu, hata kama hujaokoka, Biblia ni neno la Mungu, ni kauli ya Mungu. Inasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwako, bali lililo jema lipate kumfahamu mwenye kuhitaji, limpe neema huyo anayesikia. Bwana Yesu asifiwe. Katika Kolosai ule mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inazungumza maneno yanayofanana haya. Kolosai mlango wa 4 mstari wa 5 na wa 6. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua iwapasavyo kumjibu kila mtu. Mpate kujua impasavyo kumjibu kila mtu. Hili ni agizo kwamba maneno yetu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, tupate kujua itupasavyo kumjibu kila mtu. Kwa hiyo hatupaswi kutamka maneno mabaya kutoka vinywani mwetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ni agizo. Katika Mithali kama tungesoma ile 22:11 anasema hivi, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo. Manake maneno yenye neema na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Kwa hiyo hili ni agizo, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo, mfalme atakuwa rafiki yake. Ukitaka mfalme awe rafiki yako, usiwe na maneno mabaya ya aibu, maneno yasiyofaa. Mungu anataka maneno yetu yakolee munyu, yawe na neema siku zote, yawafae wanaosikia.
Kwa hiyo ni lazima tuzuie vinywa vyetu kunena yasiyofaa, kwa sababu moja ni agizo la Mungu. Lakini namba mbili, tunataka tuwe marafiki zake na Mungu, tuwe marafiki zake na Kristo. Tumesoma huo mstari wa Mithali 22:11, apendaye usafi wa moyo na neema ya midomo. Manake mtu apendaye utakatifu na maneno yake yakawa yamejaa neema, Biblia inasema mfalme atakuwa rafiki yake. Kwa hiyo mimi napenda kuwa rafiki wa Kristo, maana Kristo ni mfalme. Mimi napenda kuwa na maneno yenye neema, maana Mungu ni mfalme. Yeye ni mfalme wa wafalme. Napenda maneno yangu yajae neema, ili niwe rafiki wa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mtendaji mkuu wa mambo ya Mungu leo duniani. Sipaswi kumhuzunisha kwa maneno yangu. Biblia inasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Napotamka maneno yasiyofaa kutoka kinywani mwangu, Roho Mtakatifu atahuzunika. Roho Mtakatifu atanifurahia. Roho Mtakatifu atasinyaa ndani yangu. Hatakuwa na furaha na mimi, maana natamka maneno ambayo yasingepaswa yatamkwe na mimi. Mimi ni mtumishi wake, mimi ni mtoto wake. Nasema neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwangu, bali maneno yote, maneno yangu yakolee munyu, yawe na neema, yamfae muhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni agizo ambalo nimeagizwa. Hili ni agizo ambalo nimeagizwa. Hili ni agizo ambalo tumeagizwa. Kwa nini tunapaswa tuzuie vinywa vyetu tusinene yasiyofaa? Sababu ya tatu ni kwamba tunapoyatamka yale maneno mabaya, maneno yasiyofaa, maneno hayo yanawaharibu wanaosikia, yanawaharibu kabisa. Hebu tusome kitabu cha Timotheo sura ya 2. Unapotamka maneno yasiyofaa mbele za Mungu, yanawaharibu watu wa Mungu. Ona umuhimu wa maneno haya nayoyazungumza asubuhi ya leo tunapoanza siku. Katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 2 mstari wa 14, Paulo anamwambia Timotheo hivi: uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Hebu sikiliza. Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno, upishi, maneno mengi ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Kama tukisoma mstari wa 16 hapo hapo Timotheo hiyo 2 mlango wa 2 mstari wa 16 anasema hivi: jiepushe na maneno yasiyo na maana. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Hili ni agizo. Jiepushe na maneno yasiyofaa, yasiyo na maana, ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Hili ni agizo. Bwana Yesu atusaidie. Tukisoma mstari wa 23 hapo chini, najua hizi nyaraka Paulo alizokuwa anaziandika nyingi zinahusu maonyo, maelekezo, mashauri, mafundisho. Kusoma mstari wa 23, Paulo wakati anamwambia Timotheo anamwambia hivi: walakini yakatae maswali ya upumbavu yasiyo na elimu, ukijua ya kuwa huzaa magomvi. Tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Haipaswi kwa maneno yasiyofaa Yanazaa hata ugomvi, yanazaa majibizano makali, yanazaa kushutumiana na kadhalika. Kwa hiyo zuia kinywa chako kunena yasiyofaa. Tumesema sababu ya kwanza ni agizo la Mungu, lakini sababu ya pili, kwani tuzuie vinywa vyetu kunena yasiyofaa, tunahitaji kuendelea kuwa marafiki wa Mungu. Maana hatuwezi kutembea na Mungu wetu tukiwa tunanena maneno yasiyofaa, maneno mabaya, maneno ya upuzi, maneno yasiyo na maana, matukano yanatoka katika vinywa vya wacha Mungu, hayafai. Kwa hiyo asubuhi ya leo unapoianza siku, zuia kinywa chako kunena yasiyofaa mbele za Mungu. Sababu nyingine tena hii ya muhimu sana, japo zote ni za muhimu, lakini hii imezungumzwa kwa namna ya pekee. Tunapaswa kuzuia vinywa vyetu kunena yasiyofaa, kwa sababu kwa maneno yetu tutahukumiwa. Tutatoa hesabu mbele za Mungu. Kwa maneno yetu tutahukumiwa. Tutatoa hesabu mbele za Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 12 ina maneno ya ajabu sana. Mathayo ile sura ya 12, kwa hiyo tuone maneno haya ambayo mwinjilisti Mathayo aliyaandika. Mathayo sura ya 12 mstari wa 35 hadi wa 37. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Neno la ajabu sana. Unapaswa kuzuia kinywa chako kunena yasiyofaa, kwa sababu neno lolote lisilo na maana mbele za Mungu, hata mbele ya wanadamu, litakufanya uhukumiwe na Mungu. Labda nirudie mstari wa 36, anasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa sababu kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Ndio maana tunapaswa kuzuia vinywa vyetu tusinene yasiyofaa. Hizi ni sababu kubwa nne ambazo asubuhi ya leo niliona ni vema nikwambie kwamba ni muhimu, ni lazima kuzuia kinywa chako kunena yasiyofaa, kwa sababu moja, ni agizo la Mungu kwamba neno lolote lililo ovu lisitoke katika vinywa vyetu, bali neno jema la kumfaa mwenye kuhitaji. Anasema liwape neema hao wanaosikia. Ni agizo la Mungu. Alafu tunaambiwa maneno yenu yakolee munyu siku zote, yajae neema, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu. Hilo ni agizo. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, maneno yasiyofaa au yasiyo na maana huharibu wale wanaosikia. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 15:33. Wakorinto wa kwanza 15:33. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kwa hiyo unapotamka maneno mabaya yasiyofaa, Unaharibu tabia za wale wanaokusikia. Unawafundisha mambo mengine mabaya yasiyofaa. Ndio maana hatupaswi kabisa kunena maneno yasiyofaa. Sasa nilipokuwa natafakari maneno haya, nikasema chanzo cha mtu kunena maneno mabaya yasiyofaa yote inategemea na moyo wake ukoje. Na pia nasema mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake kabisa. Mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa maneno maovu, anatoa maneno yasiyofaa, inategemea moyoni mwake kukoje. Kwa hiyo nikusomee katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 12, hii ndio niliona ndio chimbuko kabisa. Mstari wa 34 anasema hivi, Mathayo 12:34, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka kuambia hivi, hata iweje, kumbe haiwezekani kujizuia kunena yasiyofaa. Haiwezekani kujizuia kunena yasiyofaa kama moyoni kuna tatizo. Ndio anasema enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana yake ili mtu anene yanayofaa anahitaji kwanza asalimishwe moyo wake, au kwa lugha nyingine aokoke, ndipo anapoweza kunena yanayofaa na kujizuia. Sasa itakuwa ni rahisi. Mtu akimpa Yesu maisha yake inakuwa ni rahisi kujizuia kunena yasiyofaa, kwa sababu akimwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo atamwokoa, atamjaza Roho wake Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu atakamata moyo wake, atakamata kinywa chake, atakiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Musa wakati ule wanagombana na Mungu, anasema mimi si msemaji, siwezi kwenda kusema chochote kwa Farao. Mungu alimwambia, kwani Musa ni nani anayemfanya mtu kuwa kipofu au kuwa kiziwi au kuwa bubu? Si mimi Bwana? Usoma katika Kutoka 4:12 anamwambia nenda, mimi nitakuwa pamoja na kinywa chako. Mungu anamwambia Musa, nenda, mimi nitakuwa na kinywa chako, nitakufundisha utakayosema. Naomba niusome huo mstari kwa haraka, japo muda wangu umeisha, unaisha, lakini wacha nisome hilo andiko kwa haraka. Maana yake huwezi ukajizuia hivi hivi mpaka uokoke na mpaka utawaliwe na Mungu. Ndio maana nakusihi uokoke ili kinywa chako kitakaswe. Anasema hivi Kutoka 4:12, basi sasa enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Enenda, nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Kwa hiyo ukimkaribisha Yesu, mpendo wangu naye nisikiliza asubuhi ya leo, ukimkaribisha Kristo maishani mwako, Bwana atatembea na kinywa chako, atakufundisha utakalolinena. Nataka niombe na wewe. Ni mangapi unayoyanena kila itwapo leo? Yale unayoyanena, je, ni mema? Asubuhi ya leo muhitaji Yesu akuokoe, ageuze moyo wako, abadilishe moyo wako, ili kusudi moyo wako uweze kuwaza mambo mema, uweze kujaza mambo mema, ili utakapokuwa unanena unene yale yaliyo mema. Maana tumeambiwa hapa, kwa maana mtu hunena yale ya ujazayo moyo wake. Moyo wako ukiwa haujatengenezwa na Mungu, utanena tu yasiyofaa. Hebu sema maneno haya tunapomaliza. Bwana Yesu, badilisha moyo wangu, geuza moyo wangu, niwezeshe kuwa safi moyoni, ili kusudi ninene yale yanayofaa, ili kusudi yale nitakayoyazungumza na kuyanena Yawafae wanaosikia, yawajenge, yawabadilishe, yawape neema, yawageuze hata wao wakuelekee wewe. Asante Yesu kunibadilisha moyo wangu. Asante Yesu kunigeuza moyo wangu, katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki, uwe na siku njema.